Kuwasili kwa Uhuru Kenyata na William Ruto kuliibua msisimko wa aina yake katika uwanja wa Afraha mjini Nakuru. Mkutano huo uliohudhuriwa na takriban wabunge 100 ukifanyika katika mji ambao unasheheni makabila yote ya Kenya.
Mumetupatia mimi na Mheshimiwa Ruto nafasi tuende tukapiganie hiyo kiti.
Chama cha TNA na URP vikafunga ndoa.
Sasa rais na makamu wake wabadilishane kofia. Haya ndugu yangu,
Wawili hao ambao wamekashifiwa na chama cha ODM kuwa ni muungano wa kikabila wakawa wepesi kukanusha madai hayo.
Wale wanaosema ya kwamba ti maneno ya ukabila, wao ndio wenyewe ndio wako na ukabila katika vichwa vyao. Hapa ni muungano ya Wakenya wote kutoka Mombasa mpaka Malaba, kutoka Loitoktok mpaka Lokichogio.
sisi tunaungana kwa niaba ya Wakenya na ndio tuweze kuunganisha taifa letu la Kenya, tuweze kuwa na amani, tuweze kuwa na umoja na ndio tuweze kupata mafanikio.
Wafuasi wao vilevile walizungumzia swala hilo kwa kina, wakitaka kudhihirisha kuwa huu si muungano wa kikabila.
Mimi ni kabila gani? Mimi ni kabila gani? Duale ni kabila gani? Na wale wengine wamezungumza si kabila mbalimbali. Muungano ya TNA na URP ni muungano ya kuleta amani, ni muungano ya kuunganisha Wakenya.
Hawakukomea hapo. Viongozi hao wawili ambao wanakabiliwa na mashtaka katika mahakama ya ICC vilevile walizungumzia kuhusu swala la kupakwa tope na wapinzani wao eti hawafai kuwania uongozi.
Nasema yule anayetaka ashindane na sisi kumchagua rais asiende kotini, aje kwenye debe, aende tumwangalie.
We are willing to listen to the voice of the people through a democratic vote. And I would plead with you to respect the voice of Kenyans and not to impose your thoughts and your will on the people of Kenya.
Viongozi hao waliwaahidi Wakenya kuwa wataimarisha uchumi na kuweka miundo msingi na vitega uchumi ili kuimarisha maisha kila Mkenya.
Zangu, nyinyi mko tayari tuunganishe Kenya hii, tujenge uchumi, tuwe na Kenya ya kujivunia, ama hamuko tayari? Muko tayari?
Bila shaka meli ya wawili hawa imeng'oa nanga kutoka bandarini, kwani kama isemavyo, msafiri ni aliye pwani. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.